Mwenye ameniomba kolabo ameshakuwa ni msanii mmoja na tumetengeneza. Wapo wengine ambao wamekuja kuniomba kolabo japokuwa tukuzitengeneza, that's why sijapenda kuziongelea. Lakini napenda nitoe mfano kwa wale mwenye alikuja niomba na tukatengeneza. Alikuja kanaambia, bwana kaka, ni hivi na hivi, naomba nisaidie. Baba yake kanifata na marafiki zake wakaja walikuwa wananing'onea, bwana mtu anaombaga anataka sasa umsaidie kufanya kazi naye. Mimi nikamwambia mimi sina shida, so
Ya wapendwa wa REAAZTV, leo tuko na interview na msanii mkubwa sana na ni msanii maarufu hapa Arizona, hakwanza leo ama jana, ila mwikae karibu na TV yetu REAAZTV, mtaona kila kitu, na ni msanii wa kwanza ambaye ametuleta hadi kwake. Wasanii wengine wanafitika hadi hatujui hata kwao wanapoishi. Mkae karibu, leo tuko naye. Kama vile nilivyowaambia, msanii mwenyewe ameshafika, yuko hapa karibu, hayuko mbali sana, na nilikuwa napenda mumuone. Vipi kaka?
Bwana shwari, mambo?
Poa sana. Habari ya siku?
Ba mimi niko poa, niko fresh, namshukuru Mungu.
Nadhani wapenzi wa REAAZTV mshamuona msanii mwenyewe. Kabla hajasema jina, ndamtambulisha sana. Ndamtambulisha yeye mwenyewe, atajitambulisha jina, kila kitu itakuwa fresh na mtamuona. Sasa msanii, tunataka wapenzi wako ambao wanakufuatilia sana, ambao wanafuatilia REAAZTV, uambie jina lako ni nani, kama maarufu nani, wakujue. Karibu sana.
Yo, it's Babbi Music, you already know. Wengi wanajua hapa Phoenix, Arizona, that's where we based. So doing our big things out here. Ciao.
Babbi Future Records. Jinsi anavyonipa, ananipa anavyotaka, jikoni chumbani, nakata napotaka. Komando, komando, nipe kikomando, komando, komando, jikoni au chumbani.
Mumesikia, anaitwa Babbi. Kama ulikuwa umjui, ni msanii ambaye msanii mkubwa sana. Sio kusema kama ukimchukulia asio unaweza ukamchukulia kama unavyotaka wewe, ila sisi hapa tunamjua sana, ni msanii mkubwa sana. By the way Babbi, kabla washabiki wao kwa watu yaanza nataka kuna kitu nataka wafahamu. We ni msanii mkongwe sana, umeanza mziki kabisa mbele, nimesikia hata story yako. Sasa unaweza kutuambia Babbi ni nani?
Babbi ni msanii, nimeanza kazi zangu Afrika. Nazaliwa familia, baba na mama wote Wakongomani, mimi mwenyewe Mkongomani. Ila nilipofika hapa Marekani nikawa nimeshikwa sana na mwenye anaitwa Pastor Vagenz, ndo alinishikilia, kani introduce kama Burundian artist. Kwa hivyo ndo hivyo, is entertainer, Babbi ni entertainer, ni mtu ambaye anafanya watu wanaburudika, wanacheza, wanapata starehe kupitia kwa hii kazi yangu ya sanaa ya muziki.
Asante sana. Wapendwa wa REAAZTV, mmesikia huyu anaitwa Babbi. Ila Babbi, nimesikia kama wewe umetamba sana, ila kabla tujaanza kuingia kwa kindani, tunaanzia kwanza. Babbi, huwa nimesikia kama wewe umeanza hip hop. Uko msanii mkifanya hip hop sana, watu wanakufa sana. Sasa sijui kama lengo gani imesababisha umeacha ama unaendelea bado?
Mimi naendelea na hip hop, nafanya muziki wote, nafuatana na mood nikiwa niko studio. Ukifuatilia EP yangu ambayo nimeiachia, kuko ngoma yangu inaitwa My Body. Ile ngoma My Body nimefanya hip hop mule, nime rap. Kwa hivyo hip hop ipo, naendelea kufanya, na vile vile nafanya za kuimba, kwa japokuwa muda huu na best sana kwa kuimba, lakini pia nafanya hip hop. Yeah.
Okay, Babbi, inasemekana kama mwaka 2014 hadi mwaka wa 2015 ulihiti sana. Kuna nyimbo yako kabisa umepiga ikahiti sana. Sasa unaweza kukumbuka ni nyimbo gani?
Mzee, nishafanya nyingi bro, nishafanya nyingi ambazo zishafanya vizuri. Sema unajua kila kitu na wakati wake. Kuna nyimbo ambazo nimezifanya zimefanya vizuri kwa wakati wake, kama nyimbo kama Kurukukoya, nyimbo kama Nipe Penzi, nyimbo kama Marry You na yenyewe imefanya vizuri pia. Kwa hivyo kuna hip hop ambayo ilifanya vizuri pia inaitwa Babbi aka Black Mamba, ba za zamani hizo.
Right now na kuna zingine pia ambazo zinafanya vizuri, kama sasa hivi nyimbo ya My Body ni nyimbo ambayo imefanya vizuri, ambayo imenikutanisha pia na watu wakubwa ambao sikuwa nategemea. So kila nyimbo na time yake, nafikiri kila nyimbo ilifanya vizuri kwa muda wake.
Okay, by the way ni hapo nataka kuongelea sana. Kabla tuyaingia huko, hiyo hiyo mwaka wa 2015 umeanza muziki rasmi kwa watu kukujua hapa Arizona sana. Ikafika kama miaka miwili uko koko hiti sana. Hadi ukapiga mashow sana, nimesikia hivyo. Alafu after hiyo miaka miwili ukazima. Tuko sasa vile tukusikilize. Sasa nini changamoto imesababisha?
Hakukuwa changamoto yoyote. Kilichotokea ni kwamba unajua unapokuwa unafanya project, unafanya hii kazi ya music, inabidi unakuwa kwanza unajitambua mwenyewe uko unaenda wapi na unafika wapi. Kwa hiyo miaka yote ambayo umesikia wewe nilikuwa nafanya nyimbo kama solo artist. Unajua, kila nyimbo ikishatoka inakuwa ni Babbi, kila nyimbo ikishatoka inakuwa ni Babbi. Kwa hivyo kupumzika kwangu kidogo ilikuwa ni kutafuta ni njia gani nitafanya project sasa hivi nisianze kuja kama Babbi peke yake. Nianze kuja Babbi featuring mtu fulani, Babbi featuring mtu fulani. Na kama ulifuatilia niliporudi nimekuja Babbi featuring Kidumu, nikaachia na Kidumu, japokuwa tukuachia video nikaachia na
Kabla hatujafika huko kabisa, nimesikia kabla hatujafika huko kuna kitu fulani nataka nikuulize. Mwaka wa 2016 kuna hata collab ulifanya na mtu anaitwa Jay, alafu watu wakaipenda sana nyimbo hiyo na wakategemea kungetoka video mwaka kali sana. Unaona? Sasa sijui changamoto gani imesababisha kama hiyo haikutoka video, sijui kama ulijiona kuua sana katika video ama mtu mlifanya naye collab ameua sana kukuzi njo changamoto imesababisha kutoa ama ni nini?
kuhusu Jay nafikiri kosa iko kwangu video isitoke. Mimi Jay kuanzia baba yake alinitafuta, baba yake Jay alinitafuta, Jay akanitafuta, na wengine watu wa pembe pembeni wakanitafuta. Nikasema poa, unajua mzazi amekutafuta, marafiki amekutafuta, mpaka mtu mwenyewe amekutafuta. Nikasema poa, acha mimi nimfanyie hiki kitu. Lakini sasa agreement ilikuwa kwamba kufuatana na gharama za video za kila kitu ni kwake yeye, kwa sababu project ilikuwa ni yake. Mimi nilikuwa tu kama future naweza naambia bro tufanye wote. Lakini nikamwambia sasa kuhusu nani itakuwa ni kwako wewe. Bali na hivyo nijaribu kumsaidia. Kama uliona tulitoa lyrics, mimi ndo niligharamia ile lyrics, nikagharamia kuna kwa uwezo wangu nikaitoa. Mpaka leo je tunaongea, ananiandikia vitu vingi ambavyo siwezi kuvingia ndani, but na ni audio ambayo mimi mwenyewe nilikuwa nimeipenda mpaka leo namwambiaga bro, hii audio hii ngoma tungeachia video ingefika mbali. Lakini yeye mwenyewe kufuatana na matatizo yake binafsi hakuweza kuwa na uwezo wa kugharamia video. So
Wapenzi wa REAAZTV, mnasikia watu mnakuwa mkifikiria vingine, sio hivyo. Mmesikia mwenyewe amesema kila kitu amesema, kwa sababu watu wameshangaa sana. Jay ana uwezo wa kuimba sana na ameanza muziki kitambo sana, ila Jay bado hajafanya kitu chochote cha kuonesha kama huyu kabisa ntamba, japokuwa wewe kabisa hata kama ulinyamaza kidogo na wewe, ila umekuwa tena ukarudi tena hakufanya au kukata tamaa. Lakini Jay ilikuwa kama hivyo. Okay, tuache huko. Hata hivyo pia tukaona kama kwa msanii nani Really Benz, kuna nyimbo mmetoa hadi mkafanikiwa kutoa hata video, hata mwenyewe vile vile tena ikaonekana kama haendelee. Nini changamoto ya watu umeanza nao sana, sio hao, sijui kama mmekosana. Nimesikia hata ule mwingine anaitwa kama Chonge ya, kuna watu mlikuwa mmeanza sana vitu sana. Sasa ni kwa sababu umewatoka ndio maana umekuwa down ama nini? Changamoto ni nini unaweza kutuambia?
hamna changamoto, mimi nafikiri consistency, kwa sababu unapokuwa unafanya music inabidi uwe consistency. Usipokuwa consistent utakuja kujikuta watu ambao wamekuwa wanakupatia attention wanakuwa wanaanza kukusahau, kwa sababu sasa hivi game ni kubwa, wasanii ni wengi, wanaachia ngoma kila siku. Kishafuatilia kama ni mwenye unafuatilia kazi za music, wanaachia ngoma kila siku. So na wewe na vile vile sio ngoma tu, sema ni ma audio na ma video vile vile. So wewe mwenyewe kama msanii na unabidi uwe consistency, unakuwa unahakikisha bro, nimeachia video kama ni kila mwezi, kama ni kila miezi miwili, kama ni mitatu, basi unahakikisha kila mwezi kunaachia video, kunaachia video, kunaachia video. So sijui wengi wao ni kwamba naweza nikasema ni ile consistency tu ya kusema acha tuachie ma video ndio kinawasumbua. Unakuta wamefanya ma audio na unakuta kweli audio kali, lakini Hawafanyi mavideo, na siwezi nikaingilia nani zao kuambia kwamba ni kwa sababu gani, wenyewe ndio wataweza kujua, this is the reason why tuachie mavideo. So siwezi nikajua why wanapotea.
Okay, na mimi nimesikia. Hata turudie tena kwako Babbi. Wapenzi wa STV, lazima turudie kila mara tumjue ni msanii mkubwa sana anaitwa Babbi, watu wanamjua, sio kusema kama umjue hata ukiwa Afrika wapi, ni msanii mkubwa sana, ila mtamjua, mko hapa mtafahamu mengi kuhusu yeye sasa, na ndio tumewaletea hapa. Babbi, inawezekana imesikilikana kuwa ile miaka miwili umehiti sana, ya ulikuwa ukipiga mashow sana, tumesikia kama kulikuwa mtu alikuwa anakushika mkono sana mwa hiyo miaka, na ndio maana alikuwa akifanya show unapiga sana watu wanakia kila saa mashow mashow, tokea aliacha akashimamisha mashow ya kufanya vitu kama hivyo, hatukuona tena Babbi akifanya kazi zake kama kazi zake ama nini. Imesemekana hivyo, yes, ni kweli ama?
Mimi ndo nilichange. Mimi ndo nilichange kwa sababu kweli kipindi cha nyuma nilifanya show nyingi sana na no, zilifanya vizuri. Ikafika kipindi nikasema, acha nisimamishe. The reason nilikuwa nasimamisha, hata sasa hivi hapa naweza nikakuonesha text. Nilikuwa na show ya Canada, nilikuwa nibidi niende Canada, nilikuwa na show huko, nilikuwa nabidi niende California, nilikuwa na show huko, lakini mambo ya corona kashimamisha. So sio kwamba jamaa tulipoachana naye mambo ndio akashimama, hapana. Tuliachana naye kilo safi fresh, unaona. Mimi nikaendelea kufanya mambo yangu, na kama unavyoona nazidi kufanya mambo yangu kila siku, na kinacho slow down kidogo ni mambo ya kwa sababu hivi niko natengeneza production yangu ambayo mimi mwenyewe nakuwa nataka videos zitoke ku production yangu mimi mwenyewe. Kwa hivyo ndo cheki mimi slow down tu, kwa sababu every time napanga kushoot video ilikuwa inabidi nisafiri, nisafiri, so ilikuwa ni mambo mengi sana, na that's why nimenyamaza kidogo, but right now I'm back kabisa. Ni mambo ni mengi, video nyingi kala ambazo zinatoka. EP yangu nzima na nyimbo kama 5, na nyimbo kama zote zina mavideo, so very soon ninakuwa naachia bomu kwa bomu.
Okay, tunashukuru sana, tunasikia mengi sana kupitia we na mambo tulikuwa tujui, tumeona. Hata mimi mwenyewe nimeridhika kabisa, bado sijaridhika, nitaendelea bado. Sasa miaka mbili umehit ukapiga hadi mashow, tumesikilika hivyo. Sasa tokea ile hivyo, alafu zingine show ushawahi kupiga show ingine tena nini kika before ule mtu kuachana naye, umeendelea na kupiga show, unaweza kutuambia umeshapiga show kama ngapi tena, ama uliacha kwanza kufanya hivyo kama unavyosema?
Mimi niliacha kupiga show mwenyewe, sio kwamba show hazipo, niliacha kwa sababu gani? Nilikuwa naangalia, unajua kila siku inabidi ukue, unanielewa, inabidi ukue, inabidi ujue nafanya hiki. Kuna hebu mfano nikupatie mfano. Kuna kwaga stage mtu anafanya show, ukingali unaanza unafanya show kama za bure ili kutangaza jina lako. Kuna fika stage ambapo unakuwa unaona bwana, hapa nimeshajenga hata kidogo, at least let me make even $500, unanielewa? Na inafika stage unasema no, I'm tired of this 500, I need to make 1000, unanielewa? 3000, mpaka unafikia kwa zingine level za wengine ambao wanatengeneza hata 80,000 za dola on one show. So mimi niliangalia kufuatana na level ambayo nilikuwa niko nayo, nikaona hapa kidogo inabidi kwanza ni pause, kwa sababu show pia kila siku kuonekana kuonekana kuonekana, mwisho wa siku na mafans wanakuchoka kuona every day. Ikabidi kwanza ni pause nifanye, kwa sababu ilikuwa target ni pause nifanye kwanza collab zangu niziachie ma video. Baada ya kuziachia ma video ndo tena nianze kufanya show, kwa sababu zile video zitanisukuma tena, zitanipatia ingine power fulani ambayo kama nilikuwa natengeneza 1000 kwa show ya mimi kipindi hicho sijaachia ma video, hizo zitaniboost na kidogo nani show zangu zitapanda bei. That's the whole reason nimesimamisha. Sikusimamisha kisa hakuna show hakuna nini, nilikataa tu kufanya zile show ambazo nilikuwa nazifanya fanya nishazizoea every day every day, nikaona hapana, inabidi nijiongeze kidogo. That's why.
Asante sana. Babbi, kuna ingine swala ziko nyingi, ila utajikaza kukupotezea muda ya tunataka si mimi mwenyewe, hata wafanzi wa STV, wafanzi wako bado tutafika kule, wanataka kufahamu mengi kuhusu Babbi.
Hamna shida, uliza tu, uliza, uliza.
Babbi, nataka kuuliza, inawezekana sasa kuna kitu kinashangaza washabiki wako. Kwa sababu gani? We ni msanii mkubwa kweli, hata tukifuatilia kolabo zako ni za kikubwa, tena ni za watu wakubwa sana. Kinayoumiza sana, kuna nyimbo umetoa kama miaka mitatu imeisha hivi, kuna nyimbo kama sisahau, utatukumbusha, kuna kama miaka mitatu hivi umetoa na msanii Kidumu.
Na msanii Kidumu ni msanii mkubwa sana, hata mwenyewe ni mkubwa kabisa, tunajua. Sasa changamoto gani imesababisha nyimbo kama na wewe msanii mkubwa na msanii mwingine mkubwa wakikutana na nyimbo wanatoa ni nzuri, alafu inakuwa audio peke yake bila video? Nini sababu? Nini changamoto?
Yeah, nilikuwa na ile audio tulipoitoa, tulitoa tukapanga tarehe ya kushuti video, kwa sababu ilibidi kwanza Kidumu aende Afrika, aende Kenya, alafu arudi huku. So kipindi Kidumu angepashwa kurudi huku, kukaingia yale mambo Burundi, mambo ya uchaguzi, watu wakaanza, uliona mambo yaliyopitika Burundi, Kidumu akakosa visa kuja huku. So ukifuatilia since that time imepita sasa, even now it's like miaka mnavyosema ni miaka 3 imepita sasa. Na ukishafuatilia miaka 3, every day muziki una change. Genre ya muziki ukishangalia muziki ulianza na Zilipendwa, today muziki uko tofauti, kuna ma afrobeat. So muziki unabadilika, una change, na huwezi ukaa na ngoma ndani kitu cha miaka 4 5, ile ngoma inatupa nani ladha, kwa sababu kila muda muziki kuna change, kuna badilika. So Kidumu mambo yake ya visa yalipokwama kutokuja huku, tukaona da tufanyeje, unajua video, we have to shoot a video. Na ngoma vile vile inakuwa inatupa ile ladha yake, kwa sababu muziki kuna change. Tukaona haijapitiliza sana, acha tuiachie audio tu, ikabidi tuiachie audio, kwa sababu tuseme kama audio tungeachia kipindi hiki sasa hivi afro ndio iko top sana. Kwa hivyo kidogo tungeusikia kama tumefanya style za zamani kidogo, ikabidi tuachie tu mara moja. Lakini zipo zingine collab nyingi mimi naye na zitatoka tu, tunapanga ni video, so zipo zingine.
Asante sana. Mr. Babbi, huwa naona wengi wakifanya video na msanii mwingine wakati wako country moja, kama wako mbali na mbali, kuna uwezekano ule anaanza kashuti kule, huyu naye anashuti huko, alafu akaweka vitu pamoja na vikaendeka sawa. Kwako uliona kama ukupendezwa nayo ama?
Ilikuwa ni moja ya idea ambayo tulikuwa tumeipanga. Nimeisuggest nikasema, mzee mbona usishuti huko na mimi nishuti huko? Akaona mzee akasema, mzee hapana, na mimi hapa nishuti video, niko na watoto wa kizungu. Sasa akawa hajapenda mwenyewe kufanyia kula, akaona na mimi babi na mimi hapa nifanye video, niko na watoto wa kizungu hivi na hivi. So Kenya atapata watoto wa kizungu hapa ambao atashuti nao. Unaona, yeye mwenyewe akapenda afanyie hapa, so mambo akawa amesimama hivyo. That's why tukufanyia kule na afanyie hapa, lakini kama nilivyosema zipo zingine nyingi ambazo zitatoka na video. Mashabiki kwa hivyo wasikate moyo, wasikate tamaa. Collab zipo moja na Kidumu na wengine wasanii ambao siwezi nikawataja sasa hivi, na wote wataona mavideo.
Asante sana. Babbi, kwa sababu msanii anapokupenda, si mwenyewe, sisi wa fans tunakupenda sana. Gisi tunakupenda sana kwa sababu ni msanii unajituma, japokuwa unakuwa unatumiza, unataka kuwa kama wale wengine wasanii kutuima raha kila mara kwa mara, ila tunakufuatilia sana na ndio maana tumekuja hata hapa kujua mengi kuhusu wewe sana. Sasa kwa sababu tunakufuatilia sana. Imesemekana kuwa umebaki kimya sana, umepata manager mwingine nchi nyingine kama Tanzania, na ndio maana saa zingine ndio ameleta mipango yake mpya ya kubadilisha ingine style ya kufanya vitu vyako, na ndio maana uko kimya sana. Sasa nataka unaweza ukatuambia ukweli kuhusu hiyo. Ni kweli una manager mwingine wa huko?
Mimi sina manager mwingine. Mimi Babbi, najiita Babbi na under Babbi kuko Babbi Music Entertainment. Inapoitwa Babbi Music Entertainment ni kitu ambacho niko napanga in future kukifanya kama label, inakuwa ndo Babbi Music Entertainment ambayo itakuwa imesign wasanii na CEO mwenyewe label ni mimi mwenyewe. Hakuna mwingine manager, hakuna mtu yote ambaye naweza nikasema ni manager. Wapo watu ambao wanasimamia kazi zangu lakini sio manager. Ni kama mtu unakuta anafanya radio na anasema bro, acha mimi nisimamizi kazi zako kuhakikisha ziko zinacheza huku, kwa sababu mimi siko Afrika, unanielewa, mimi naishi huku, so siwezi nikafuatilia kazi za Afrika zinaendaje, siwezi nikafuatilia mpaka mwenye huko kule ndo afuatilie. Kwa hivyo ni mtu ambaye yuko kule kufuatilia kazi zinavyoenda, kuhakikisha promotion kinatembea, lakini sio manager. Sina manager, mimi mwenyewe ndo manager wa kazi zangu.
Asante sana.
Mnasikia wapenzi, mnasikia mwenyewe akijiongelea mwenyewe, sio ameambiliwa ama hatutaki ile maneno ya kuambiwa. Kila kitu mnakisikia. Kesho msituulize tena. Ni msanii mkubwa sana, msanii mkubwa. Hadi kabla hatujaendelea kuna mengi mazuri tunataka tukuulize, utajikaza, ila tunataka utupigie kwanza kidogo, kama kwa sababu wewe una style zote, umepiga rap, umepiga hata nini. Sasa hatuwezi endelea, wasanii wako na kumisi, wako na kuonana tu wanakumisi hata hapa hivi hivi, wamoja wako na wanaanza jiuliza kwa nini huyu jamaa hajatupa kapela hata kidogo? Kwa nini ukifika sehemu nyingine unawaambia watu wakupatie kapela? Ni msanii mkubwa, kwa ndio maana tumeanza naye, ila tunaongeomba tupigie kwanza kama ni rap kama nini, tupigie tu kadogo tu kwa kitu kama zilipendwa ama za sasa tujue. Karibu.
Eti mtoto mwili choko choko, moto moto, akidansi soko soko za Morocco. Would you give me one more dancing tonight? Oh yeah, with your body you all I need tonight. Baby, what's your name? Tell me where you from. Wanna get to know you, sexy lady. Oh yeah, I need you in my life. Wanna make you mine. I'll see you. It's Babbi Music.
Wapendwa wa REAAZTV, vitu viko moto sana. Niliwaambia kama ni msanii mkubwa sana na bado tunaanza ingia kule. Babbi, wewe ni msanii mkubwa sana tunakujua. By the way, tunaingia mwaka wa 2019, umetoa hiti nzuri, nyimbo nzuri sana, na kama sisahau na BM nyimbo kabisa, na ndio maana watu wengi wako hawakufahamu, hawajui wewe ni msanii mkubwa sana, tunajua umetoa nyimbo na BM, nyimbo ikakuwa sawa. Sasa mwaka kuanzia ile mwaka wa 2019 hadi sasa hivi, labda mimi naweza kuwa kuna kitu sijajua kwako, labda wengine wanaweza jua akatuambia, ila nimekuja kwako ili nijue. Sijaona nyimbo nyingine umetoa na sijaona kazi zingine umetoa, nini sababu ya kufanya hivyo? Na tulikuwa naona kama Babbi sasa anaanza sasa kutupatia kile tunataka sana, kwa sababu mtu anaanza piga wa BM wa nani wa nani, anaanza taka vile tulikuwa tukimuomba, anaanza tufanyia kama sisi mashabiki wake. Kwa nini kazi imeshimama?
Kaza haijashimama. Nimeachia na BM. After kuachia na BM, God, nimeachia, nafikiri nimeachia Bioside, ani Marry You nafikiri, na nikaachia na When I'm With You. Sasa hivi nimeachia EP, na EP, the whole reason kwa sababu mimi nanyamaza sana sio kwamba sina kazi za kuachia, kazi zipo nyingi za kuachia, lakini mimi mwenyewe sitaki kuwa na kila siku mashabiki wananiona ni Babbi, Babbi, Babbi. Napenda waone Babbi na mtu fulani, sasa waanze kuona ma combination, unajua ndo chenye na ndo chenye kinanishimamisha kidogo, unajua. But so sasa hivi nimeachia EP ambayo iko nafanya vizuri ku Boomplay, ikinafanya vizuri sana, imeingia ku chati za Tanzania, imeingia ku chati za Senegal. Ukishafati tusema Boomplay huko haisikiki sana, lakini Afrika Boomplay ni kama iTunes. Kila mtu anafuatilia Boomplay. Ukishafuatilia hata msanii Diamond utakuta akishachia nyimbo, fuatilia Instagram yako utakuta amepost Boomplay, nyimbo yangu imechukua nafasi ya kwanza, imechukua nafasi ya pili, unaona. Kwa hivyo ni platform kubwa sana. Sasa hivi EP yangu imeshafika ku 12K listeners, ni kitu kikubwa sana. Chati tofauti imeingia ku wasanii bora wa Tanzania, nyimbo 100 bora za Tanzania, nyimbo mpya bora za Tanzania, kote hizo chati zote zimeingia. Kwa hivyo ni EP ambayo nimeiachia sasa hivi na wenye wanafuatilia Boomplay wanaweza waende wafuatilie, ni kuandika tu Babbi wataona. Na nimeachia video mpya siku 4 sasa hivi zimepita ya nyimbo ya mpaka nakuwa nazisahau mzee, nyimbo ya Need You. Yeah, so zote hizo zote ni harakati ambazo ziko zinatembea na namshukuru Mungu zinaenda polepole kama you know, we get blessed bro. Yeah.
Wapendwa, umesikia sana Babbi amwambia kuna vitu vizuri alikuwa atuletea, mlikuwa mjui iko under carpet, lakini vimetoka, tulikuwa tu hata mimi mwenyewe hatuyajua. So unasikia hiyo EP yenyewe, hiyo EP yake mwenyewe ni balaa sana. Sasa tujui kama ilikuwa na nyimbo ngapi ama ikoje, tukitaka kuitafuta tuitafutia wapi nini, unaweza kuambia washabiki wako ili wafahamu.
EP iko kila platform, iTunes, Spotify, kila fasi, na YouTube channel yangu ipo huko kila fasi kabisa, ni Boomplay kote ipo. Kila platform ambayo inafanya muziki, hata na ku Amazon wakuwa nauza EP yangu. So kila platform ambayo unaijua wewe wanasikiliza muziki, wananunua muziki, utaipata.
Inawezekana Babbi anafanya kazi mingi sana kuhusu muziki wake, Yani anapigania sana, anafanya kazi. Tulikuwa tunafikiria na Shima, kumbe anafanya kazi sana. Babbi, kuachana na muziki, ukiwa kama ufanyi muziki, ni kitu gani kingine unafanya?
Nakuwa tu niko nyumbani na chio naangalia TV. Naangalia series movie.
Okay, movie, lakini nimewahi kusikia kama Babbi alikuwa mchezaji wa mpira mzuri. Sijui kama nimekosea.
Yeah. Niliwahi kucheza mpira mzee. Basi bila mpira si unajua unakuwa unajikuta umenenepa nenepa ovyo na maisha hapa Marekani. Yeah, nilikuwa nacheza mpira, bahati mbaya nikaumia mguu, nikaona ni staff. Unajua sipendi kuwa naenda stage niko mlemavu. Kwa hivyo ikabidi ni staff, so nime staff na nao ni mtu tu nakaa home na watch yangu TV nafanya music, that's it. Yeah.
Okay, nataka utuambie, waambie wafanzi wako ambao wanakufuata kupitia REAAZTV, nataka uwaambie tutegemee nini sasa kwa Babbi tena.
Chenye naweza nikuambia ni kwamba EP yangu ambayo nimeiachia iko ni trending na nimeachia video mpya, ni siku 4 tu zimepita. Kwa hivyo mwenye haja subscribe ku YouTube channel yangu ningemuomba enda subscribe, ni follow Instagram ili kupata all the notification, kwa sababu ukisha kuko subscribe ku YouTube channel yangu nishachama project utaziona, unaona. Na niko na video mpya ambazo ziko zinakuja. Niko na African Baby ambayo iko inakuja sasa, watoto kama watu wa Kiafrika ambao nawajua wako humo. So wengi watashangaa, unaona kama video niliyoachia ya Nijo, kuna wenye walikuwa wanategemea nitaweka Msiraji. Kwa hivyo niko nawapatia watu ma opportunity, na hii pia African Baby kinakuja very soon video. Kuna watoto kama wa Kiafrika ambao wengi hamtategemea mtawaona, na huyu yuko humo, na huyu yuko humo. Kwa hivyo make sure you subscribe to my channel na kaa usubirie nani bomu litakalotoka, utaona mwenyewe balaa.
Okay, Babbi, tunashukuru sana, tunaenda mkumalizia kipindi chetu. Kitu naweza nikauliza, nikaza tena nikakuuliza ama nikakwambie, kuna wasanii umeanza naye kitambo sana, ila kama ni kama wamekata tamaa. So unaweza ukawaambia nini kuhusu hiyo kukata, kwa sababu watu waone hatufanye nini kabla, lazima tukikuona lazima tutajua kidogo kuhusiana na wale wenzako. Unaweza ukawaambia nini?
Mimi sidhani kwamba amekata tamaa, nafikiri ni majukumu tu kidogo ambayo amewashika na watarudi, watakuja. Sidhani kama amekata tamaa. Kwa sababu kuna mmoja ambaye nimeongea naye tu siku hizi mbili, nikamwambia mzee, siku nyingi sione kazi bro, umechoka? Kanaambia no, sijachoka wala siwezi nikaacha. Very soon naachia bomu. Kwa hivyo wapo, ziko zinakuja, mimi na imani hivyo.
Sasa unajua sisi tunajua kwa sasa kwa hii game ya sasa sio kama ile ya zamani. Hii game unapokuwa miaka kama 4 5 haujionyesha kazi au yatia nguvu, kusema urudi tena sehemu yako ni vitu vigumu sana. Sasa wewe unasema kwa wenzako ambao wanasema kabisa muda mrefu hawafanyi mambo kama haya, wanapokuja ni kweli una uhakika kuna vitu vikubwa watafanya, alafu tena warudie kama ile sehemu zao za zamani, ama kama Babbi ambaye tunafahamu kwa sasa?
Mimi nafikiri watafanya vizuri na napenda sana wafanye na wafanye vizuri. Mwenye labda atapata ugumu, mimi mwenyewe ni check, nitamsaidia. Hilo naihakikisha tena, naiongelea mbele ya TV yenu. Mwenye ataona kama na ugumu kidogo anahitaji msaada wangu, ni cheki tu, nitamsaidia.
Safi sana. Sasa na sisi tunasikia watu wote wanakuwa na malebo, wanakuwa na vitu fulani, kunaona. Sasa kuna wasanii wote yule ambaye anataka kukuja unaweza kumsaini, ama kuna lebo umeshatengeneza, ama kuna wasanii wanasha, nataka utuambie kidogo kuhusu lebo. Tunaona watu wengine wanafanya fanya malebo kama hivyo.
Kuhusu lebo ni vitu ambavyo ninavyo kuprogram. Ila sasa sikupenda kuvifanya kabla ya kuna, ni kwa sababu mimi mwenyewe kwanza video zangu ilikuwa inanibidi mwenyewe nisafiri nende wapi? Nende Texas, Houston kuzitengeneza. So itakuwa kazi nyingi kwangu mimi nikisema simi ni msanii afu mimi mwenyewe nisafiri naye niwe namsafirisha back and forth, inakuwa ni kazi nyingi. So ilibidi kwanza nitengeneze kitu fulani hapa, manake nihakikishe kwamba niko na kila kitu, video production, na audio pia ikishawezekana, kama nitaweza kupata producer ambaye anaweza vizuri pia na audio, na ndio nitajua sasa namna nitaanza kuwasaini, kwa sababu nakuwa najua hapa sasa production ipo hapa na msanii anakuwa anajua production ya video iko hapa, audio iko hapa, tuna rekodi, tunafanya video, tunaripua mabomu. Yeah, kwa hivyo plan ipo na very soon nafikiri nitachukua moja au wawili. Yeah.
Mnasikia Wapenzi wa REAAZTV, unapotaka usainiwe hapa lazima vigezo vyako vitajionyesha kwa sababu ni msanii mkubwa. Babbi, inasemekana kuwa kama wewe ni msanii mkubwa sana na huwa hupendi kupea wengine makolabo watu wa hapa, kwa sababu hatuona kolabo tena na watu kama wa hapa kwetu Arizona. Sijui changamoto gani inasababisha hiyo, wanasema inaweza kuwa ni ukweli ama ni maneno ya kuambiwa, kwa sababu kwa watu wanaongeongea vitu, ila kwa kidogo nimesikia naona kama una ile moyo sana wa kusaidia wengine. Kwa nini hujafanya tena collab na wale watu wa zamani mmefanya, ama kuna wengine mmefanya nao hapa?
Sijafanya na wasanii wa hapa, na wala sio kwamba sipendi kufanya na wasanii wa hapa. Cha msingi tu ni kwamba kila mtu anajua level yake, unanielewa? Kila mtu anajua. Sipendi kusema sema level yangu ni kubwa au level yao ni ndogo, hapana, simaanishi hivyo. Namaanisha kwamba kila mtu anajua, ana masikio ya kusikia muziki kivyake. Wewe unaweza kukasikia muziki na mimi nikasikia muziki, mimi mwenyewe nikasema hii production sijaipenda. Mimi nataka hii hapa ndo naona kidogo iko vizuri. Unanielewa? So wasanii wengi mimi mwenye ameniomba collab ameshakuwa ni msanii mmoja na tumetengeneza. Wapo wengine ambao wamekuja kuniomba collab japokuwa tukuzitengeneza, that's why sijapenda kuziongelea. Lakini napenda nitoe mfano kwa wale mwenye alikuja niomba na tukatengeneza. Alikuja kanaambia bwana kaka ni hivi na hivi, naomba nisaidie. Baba yake kanifata na marafiki zake wakaja walikuwa wananing'onea, bwana mtu anaombaga anataka sasa umsaidie kufanya kazi naye. Mimi nikamwambia mimi sina shida, itanipeleka, kwa sababu unajua kitu kimoja watu ambao waelewi tena ni waibie siri. Unapofanya music, kwanza cha kwanza kufanya na producer ambaye hajulikani haikusaidii chochote. Tuseme kama mfano wewe ni radio presenter na kuletea nani CD yangu, mwanangu hii hapa kazi yangu, utaulizwa hey, kazi nani kaifanya hii? Unakuja kuambiwa labda ni Babbi. We Babbi humjui, hana hata sifa ya kufanya hit song au chochote. Kwanza utaichukulia hiyo ni kawaida tu. Lakini kisha kuletea na kuambia kama mfano katengeneza Laza wa Wasafi, Lizer Classic, utafanya usema Classic hapa kwa Diamond Wasafi, bwana hebu tuisikilize. Unaona, kila mtu atataka kusikia hicho kitu kwa sababu ule mtu tayari ana jina na ana nguvu. Unaona, yeye mwenyewe kugusa project yako. Unaona, nyingine mfano kama mfano niupatie mfano utengeneze na msanii labda Babbi hajulikani, alafu utengeneze na Diamond. Kila mtu atakampatia ngoma yako ulitengeneza na nani? Na Babbi. Babbi kama hajulikani atakwambia nitengeneza na Diamond. Watasemaje? Diamond Platnumz, acha tuisikilize. Kwa hivyo ile jina, ile kitu inabeba kitu, inabeba ile nani yako. Kwa hivyo mimi chenye nasemaga bwana, wewe unapenda tu rekodi, tutengeneze na producer wangu. Sifa zake ni kafanya ngoma imehiti, kafanya ngoma imehiti, tufanye ngoma imehiti. Kwa hivyo hii kwanza ile nani ya production yake kuwa kujina lako wewe, ku audio yako inakupatia nguvu. Unaona? Kwa hiyo wanajua ile nani ile production. Kwa hivyo dogo akasema poa fresh, tukafanya. Unaona, na video yenyewe vile vile tusema kukama tatizo kidogo kwa ambayo iko personal, that's why video haikutoka. Na wengine ambao nataka tufanye, mimi sina shida. Endapo atasema bro tufanye fresh, lakini sasa mimi nishawaambia tufanye kwa production fulani, wako tayari tufanye kwa production, na vile vile tunakuwa na goa kusema tunafanya audio tunafanya video, kwa sababu sipendi vitu tunafanya afu mwisho wa siku inakuwa ni audio hainisaidii chochote mimi au yeye simsaidii chochote. Tufanye kitu, tufanye audio, tufanye video, kazi itoke itembee. That's hapo ndo atapata yeye, kitamsaidia na mimi kitanisaidia. Ndio hivyo tu, akili sio kwamba sikatai, hamna.
Na nimesikia watu kabisa hadi wewe unaongelea hiyo neno, nimesikia tena, acha nigusie kwa sababu nasikia watu wengi hapa Arizona wanafeli sana kwa sababu ya producer, kwa sababu watu wengi hawajui deal ya kuangalia producer ya kutoa naye ngoma, gisi ya kurekodi, gisi ya nini, wanatumiwa vitu mingi hawajui sana. Sasa lakini tumeona watu wengi, wewe unaendelea na kazi kabisa, kazi ni kazi, tena nyimbo nzuri nini na nini. Sasa unaweza ukatuambia kwa nini hao wengine hawawezi wakatafuta hivyo kama gisi unavyotafuta? Umefanya aje kupata producer hapa Arizona? Nasikia hapa Arizona kupata producer ni vigumu sana. Ama strategy gani unatumikisha, huwa unatumikisha kuwa upate kila wakati kufanya kazi zako, kwa sababu wengine wamefeli kwa sababu ya hiyo, wanapenda kujifikia studio na producer wenyewe mzuri ila hawapati hiyo.
Mimi nafikiri wengi wao wanatafuta cheap stuff.
Unajua, nikingali naanza muziki nilikuwa na rekodi na producer namlipa $40. $40 anatengenezea production. Lakini demo nilikuwa nakuwa nikaanza kusikia na masikio naona hii production haiko sawa. Unanielewa? Sasa wengi wanataka vitu, twende kwa huyu bwana anachaji pesa ndogo aturekodie. Lakini sasa inabidi utumie akili. Unapopenda kuwa mtu mkubwa ni lazima ufanye vitu vikubwa ambao kila mtu akishavisikia masikio anasema hii audio no, iko fresh. Unanielewa? Sasa na kupata maproducer wa hivyo ni lazima alipe hela. Unaona, ukishafuatilia kama EP yangu kuna nyimbo nimefanya na producer yuko Nigeria. Unaona, nimetengeneza naye inaitwa ndio hiyo African Baby. Ukishasikia, lakini uende usikilize na zingine nimefanya maproducer tofauti Afrika, Tanzania, Rwanda, wapi, nimeenda nagusa kila nchi. Sasa uende usikilize hizo audio zote zilivyo, usikilize mwanzo hadi mwisho zote, utasikia kuna kama ile wa Nigeria, utasikia ngoma kweli iko nguvu. Utasikia, utaanza sikia utofauti. Kwa hivyo ni ile tu nani ya kufanya nini mpaka kuna msanii ambaye anapenda tufanye naye collabo, amependa tufanye naye collabo, na amesuggest, ameomba bro tufanye naye msanii unao producer nani wa Nigeria, kwa sababu tukishafanya naye kazi kwanza ni nani sifa kubwa hapa East Africa, kwa sababu Nigeria ninajulikana muziki wako juu sana. Kwa hivyo tunapofanya nao, hata mimi mwenyewe kupeleka hizi kazi radio nasema tumefanya na producer Nigeria inatupa nguvu fulani, kwa sababu muziki wa Nigeria ndio uko juu, Afrobeat. Kwa hivyo na hivi nani kazi kama process. So wengi wanataka tu kwa ufupi wanataka wafanye vitu ambavyo viko cheap. Ukishamwambia bro twende huku tufanye kitu huku tufanye kitu kizuri, wanaanza kuangalia sasa hizo hela hizo mwanangu. But no, tusisahau bro, tumia pesa upate pesa, and that's how it is. Ukishatumia pesa production inakuja vizuri, itaweza kukufikisha mahali ambapo wewe mwenyewe hujui. Lakini sasa ukishapenda kusikiza kwenda kwa vile ambavyo viko cheap, upane dola labda 50, 40, ya itatoka, itakuwa ni production ya wewe na marafiki zako kusifia, mwanangu fresh, mwanangu fresh, lakini mwisho wa siku havikusaidie kitu. Unaona, unahitaji watu wengine ambao wako level za juu kusikia, wakisikiliza production yako na waseme bwana huyu dogo na production nzuri. That's what you need. Unaona, ndio hivyo.
Ya, tunaenda tunamaliza kipindi wa ndugu wapenzi wa REAAZTV. Kabla hatujamaliza nataka kumuuliza Babbi ya mwisho. Babbi, unaweza ukatuambia wakati tumeingia hapa, neno ya kwanza tulianza interview ya kwanza, neno tulianza kukuambia, unaweza kukumbuka neno ya kwanza tumeanza kukuuliza?
Mzee, uliniambia kwanza nijitambulishe vitu kama hivyo. Alafu maswali ulioniuliza, mzee, nianze la kwanza hadi niongeongee maji.
Swali ya kwanza nimekuuliza, swali ya kwanza wakati umemaliza kujitambulisha nikakuuliza swali.
Sasa mzee hapo ananipa mitihani mingi sasa.
Naam, Babbi ndio anakuambia ni ya kufikiria kwa sababu tushaongea maneno mengi sana. Njoo kama nimemuuliza hivi kwa sababu tumeongea maneno mengi sana, na ndio maana nitaka kuuliza ile swali ya kwanza nimeweza kumuuliza. Sasa ni njoo sasa atafikiria labda ataileta nyuma. Okay, tunaingia kingine swali lingine. Babbi, unaandikiwa nyimbo ni yes wala no, sio sema tena kusema kama nini, lakini hiyo sio yes, tutatoa kuzingine. Unaweza ukaongea kidogo kuhusu hiyo. Babbi, unaweza unaandikiwa nyimbo?
No.
Babbi ni msanii ana wivu na wengine wasanii?
No.
Babbi ni msanii anataka maendeleo?
Yes.
Babbi ni mwanamuziki wa kizazi kipya kwa sasa ama?
Yes.
Babbi anaweza atakata itapofika wakati anakata tamaa ya muziki wake?
No.
Babbi, watu wanakukimsema vibaya nini, unaweza ukawajibu swali, unaweza ukajibu nini? Mtu anapokusema Babbi iko hivi, anajiona yeye ni star mkubwa kwa nini mtu anavyotaka hivyo, na hapa mtu anasema anachukia nyimbo yako, anakuchukia, na kwa kifupi anaanza kusema huko mtu anakusema vibaya, huyo unaweza ukamjibu aje?
Kawaida siwajibiage kwa sababu gani? Unamjua mtu mwenye anaitwa Yesu. Yesu alikuja hapa akafanya vitu vikubwa mpaka leo tunamuomba, tunamwabudu. Lakini kwa vyote alivyovifanya kuna wenye waliona kwamba alifanya vitu ambavyo vifai, na mwisho wa siku kapigwa, katiwa msalabani, kafa. Kwa hivyo Babbi ni nani mwenye ataongelewa vibaya? Unaona, ni kawaida tu. Ni unajua kuna mmoja wa watu wanapenda hip hop, ni mashabiki sana wa hip hop.
Wananijua mimi nafanya hip hop na wanapenda kuniona mimi nafanya hip hop. Kwa hivyo napofanya muziki wa kuimba hapo hata wanaponda, ah, unazingua mwanangu, fake nyimbo fake, kwa sababu anapenda yake hip hop, anataka sikie ni hip hop, unanielewa? Na kuna mwingine anapenda ni kuimba. Kwa hivyo no, ni opinion za watu tofauti na kila mtu ana sababu ya kuongea chenye anataka kukiongea. So, mimi nakuwa navichukulia tu positive na vichuja mimi mwenyewe. Kuna vingine labda, kuna vingine wanaviongea inakuwa ni ukweli, kwa sababu sio kila kitu mtu anakiongea kwa mara moja mara mbili kinakuwa kiko negative. Kuna vingine mtu anakiongea unakuta ni kweli. Kwa hivyo nakuwa na vichuja, naangalia hiki hapa kweli mtu labda yuko sahihi, huyu yuko sahihi, hivi vinye viko sahihi na vichukua na vifanyia kazi, naendelea na safari yangu ya muziki basi.
Naam. Ya, kwa sababu tunasikia kuna wasanii wanajiweka juu, wanajua ni wakati tunajua huyu mtu ameanza muziki kitambo sana, ni msanii mkubwa sana, ila tuwahi kumsikia nini, na ndio maana tumekuja na hapa. Babbi, hii ni AZTV. Watu wakitaka kumtafuta atawajulisha, atawaambia kila kitu, lakini ningependa kwa sababu Babbi ni msanii mkubwa sana, angetoa freestyle kidogo tu kuhusu hii TV yangu AZTV. Ya, kadogo tu unatupatia pale laza kidogo, washabiki wasikie AZTV, na wakitaka kukuwa na kufuatilia sana juu sio ndio mara kwanza, lazima tukufuatilie kazi zako zote. Ukizingua tunakuja, lakini sisi tunakuamini, hauwezi ukatuangusha, na mashabiki wako nafikiri wanakuamini. Karibu sana.
Unapenda nipande freestyle ya AZTV?
Kadogo tu kwa unajua kama wasanii wanaweza kuambia imba ajili ya hii alivyotoa kama hii, naona nataka kuambia ajili ya AZTV, kadogo tu AZTV.
Tumetulia, tumetulia, tumetulia nyumbani, tumetulia tukiangalia AZTV, AZTV, AZTV. Burudika popote ulipo, ukitaka kwa simu au kwa TV, AZTV naburudisha. AZTV, ingia YouTube burudike.
Tunasikia hatutaki kumaliza sana. Huyu ni msanii mkubwa, sio kusema oh anatungiwa na nini. Si umesikia? Mpaka kila watu, kuna wengine hawakubali nini, ila watamkubali tu. Si unaona yeye sasa ni mtu mwenye hapendi vitu vingi sana. Unaona mimi ni wa AZTV, ona masheneti niko nazo, lakini ukimuona yeye msanii mkubwa sana hana chochote kile, lakini sheneti akakwambia hii ni microphone ya kuongea ajili ya hii AZTV. Watu wanaanza fikiria hii nayo ni jina mwenyewe ni A na AZTV ni yenyewe iko hivyo. Usinione hivyo watu kusema nini na nini kisupport.
Wamenikuta kwangu wazee.
Ya, ni kama ni hivyo. Sasa Babbi, tunamalizia na wewe, tunaingia kumaliza sasa, tunakupatia microphone wewe mwenyewe unaongea jinsi wanapashwa kutafute, wakitaka kukutafuta sana kwenye nani zako zote, ma channel zako zote, unataka uambie kila kitu, alafu utamalizia na freestyle ya, utamalizia na nyimbo zako. Tunakupatia kama ni dakika 2 ya kufanya kila kitu kuhusu kazi zako. Karibu sana.
Oi, what's up, what's up, it's your boy Babbi, na kama kawaida mnaijua ni AZTV. Kama ni mwenye unapenda mziki basi fuatilia AZTV, kwa sababu kila wasanii wote wa AZ, habari zote za AZ utazipata ni hapa hapa tu mu AZTV, au sio bana? Alafu keep watching Babbi Music all the time. We're active, keep bringing out new stuff, new video, my EPs out. Go check it out, andika YouTube Babbi utapata EP yangu nzima kabisa, track 5, au sio? Basi usichoke kukaa na AZTV ili upate habari zote fresh, mzuka, tukiwa tuwe tuko wote, au sio? Kwa hivyo napenda nikupatie freestyle. Nishazoea kuishi kupendwa na wewe, oh yeah, kubembelezwa, kucheka, kucheza na wewe. Oh baby, for real I can imagine maisha yangu bila wewe. Oh yeah, yeah, duniani bila wewe. Oh my darling, because when I'm with you honey, pararara, my darling, tararara, my baby, tararara. Hey, in the morning baby, oh, but to sing, I love you, pararara. Oh yeah, oh baby, pararara, sing again, I love you, tararara. Thank you so much.
Naam, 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 huyu alikuwa ni Babbi. Ukitaka Pata shuka tu pale chini, bonyeza ya akombi vitu vingi sana, bonyeza kale ka kitu kana kuwaka tu ready pale, unapiga vile, unaona kazi zake zote. Ni msanii kabisa, ndio msanii unasikia wakina Kidumu, ukisikia ba BM, na wako na vingi sana, hata wasanii mwao wako Amerika, utaona kitu we, kwa mpole tu ufuatilia tu na vitu yake pale, utaona vitu vingi sana. Huyu si mtu wa kawaida sana. Naam, tunangoja tumalize kwa sababu vitu vizuri havikuwa vinakawa kabisa sana. Oh, msanii, okay, bye. Ciao.